Sintofahamu imetanda katika kijiji cha Eregi huko Ikolomani, kaunti ya Kakamega baada ya ndugu wawili kuuawa na watu watatu. Kulingana na polisi ni kuwa amelazwa hospitalini huku akiuguza majeraha mabaya ya panga. Wawili hao walikuwa kwenye kikao cha familia kilichoitishwa na chifu msaidizi ili kutatua mzozo uliozuka wa miti wakati alipogeuka kuwa ghasia na mapigano yakazuka na kusababisha mapigano hayo.
Tulikuwa kwa ofisi jana tukitaka kuelewana mambo na shamba na miti, hatukusuluhisha. Bwana yangu alikuwa Nairobi, hakukuwa hapa, yule amelala. Akawaambia ninakuja tuendeleze mambo na kuongea. Wakamwambia ni sawa, tunakungoja. Sasa alipokuja asubuhi, wao walikuja na mashini kukata miti, mimi nilikuwa pale. Wakitaka kata miti, bwanangu akawaambia hapana, mtakata miti, tujaelewana, mungoje tuelewane. Hawakusikia. Mwami alisema lazima miti ikatwe. Nilipata bwanangu ameanguka pale baada hajakufa. Mwami alianza kunichapa saa hiyo, akaniambia wewe ndio mwenye kila kitu.
Nikamwambia watulize. After short time akaniambia they have shot your brothers. Nikakaa nikampigia tena, akaniambia they are gone, they are dead.
Sasa walitoka huku kwa miti kaanza kukatana, hata wamekata bibi yangu, wamekata sister yao. Ndio hiyo maneno ndio niko nayo hapa.
Hii ni mambo ya shamba huko ya shamba. Shamba ya huku ni mambo yao ni shamba yao. Unajua sasa hili shamba ni yetu. Huyu ndugu yangu mimi ndio mkubwa kwake.
Ni taarifa ya kuhuzunisha tu. Kwingineko tukivuka.